Mimi nadhani kwamba tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, rais ambaye amekuwa muwazi sana na amekuwa kiongozi ambaye anathamini tunasema ile good governance, utawala bora. Nyinyi mnakumbuka, ukiacha hata hiyo taasisi ya kufuatilia mienendo ya utendaji serikalini na mambo mengine, kwamba umeona kwa mara kwanza nchi hii ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameamrisha itoke hadharani. Hivyo maana yake ni nini? Na ndio maana sometime na hapa sisi tunawafahamisha watu wasifikirie sisi sometime tukitoa utasema mwenezi bwana anasema hivi serikali yake. Hapana. Kazi ya chama cha CCM kuisimamia serikali na kuangalia ubora wa jambo. Sisi hatusubiri atoke mtu mbali aje kutuelekeza. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli katika jambo ambalo la kujivunia Wazanzibari, tumepata rais bora muwazi na anajua mapungufu yaliyokuwepo katika baadhi ya maeneo kwenye serikali yeye anaisimamia. Na ni jambo la kuchekesha sana. Ndio maana rais jana mmemsikia alikuwa akizungumza katika kuona taasisi zetu ama watendaji wanatoa mashirikiano. Kwa maana hiyo wananchi siku zote wanasema sisi tuko hapo kwa ajili ya wananchi. Wananchi wanatarajia kupata mrejesho wa shida zao, matatizo yao. Sawa. Kwa maana hiyo inapokuwa kuna taasisi ambayo ina urasimu ama kama kuna taasisi ambayo nenda leo rudi kesho, njoo kesho kutwa, jambo ambalo Mheshimiwa Rais alipendi. Mheshimiwa Rais amekuwa la leo lifanyike leo tena sasa hivi. Ndio kauli yake Mheshimiwa Rais. Na kama mtakumbuka wakati alikuwa anawapisha mawaziri, anawapisha makatibu wakuu, akawaambia kwamba nendeni kafanye kazi. Wananchi hawa wanataka kujua kipi kinachotendeka. Na mimi mtakumbuka hata siku nilipokutana na maofisa wa habari niliwaambia kwamba wananchi wanataka kuona mambo yao yanakwenda, wanataka kuona shida zao zinakwenda.
Ndio.
Kwa maana mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kweli haya anayosimamia, na kauli yake mmemsikia jana black and white, kwa sababu kama taasisi iko chini ya rais, kazi yao wao kumonitor, wanafanya monitoring katika taasisi za serikali. Sasa wewe utoe mashirikiano, unamkusudia Mheshimiwa Rais umgombanishe nani na wananchi, sio? Kakuweka pale Mheshimiwa Rais, kakuteua umsaidie, lilokuwa silo umwambie. Usitaki, unajua tatizo la watu wana kitu kutaka kuwafurahisha watu. Na of course sisi sote viongozi, hakuna mtu anayetupenda sote.
Okay.
Kuna mtu anakuchukia tu kwa kuwa wewe Muhsin au Fantastic unatangaza bahari. Kwa maana yeye yuko tayari kuangalia yale mapungufu yako tu, akaanza kuyachangia kwenye magrupu kwenda kuzungumza.
Kabisa.
Sasa ndo kasema nini? Yule ana chuki ile, kwa nini wewe? Sasa huwezi kumfanyia kitu mtu kama yule, na ndio maana mwisho anapata hata attack. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka wazi, anataka kuona ubora wa utendaji kazi serikalini. Na ndio maana chama chake kilichompa dhamana, na sisi tunapita mule mule, tukiona taasisi yoyote, tukiona wizara yoyote kuna pahala wamekosea, tutasema. Tena tutaambia public, wananchi, kwenye hapa tungelikwenda hivi na hivi ingelikuwa vizuri. Na hayo ndio rais anayotaka. Rais hataki uchawa, rais hataki kumsifu tu. Rais tunataka tumsaidie katika kutimiza majukumu yake kwa wananchi. Kwa maana hiyo mimi nishukuru sana. Jana nilikuwa nizuria, lakini kulikuwa kuna vikao vingi ambavyo tunaandaa, tuna kikao chengine ikashindwa jana kuhudhuria. Lakini kwa kweli nimpongeze Mheshimiwa Rais alichokisema na maelekezo. Niwaombe sana watumishi wa serikali wafuate ama watekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anaangalia ubora, anataka kuona nini? Ubora na ufanisi ya taasisi hizi ambazo kazipa jukumu, na chombo kile kilichowekwa chini ya Mheshimiwa Rais kazi yake ni kufuatilia, kuangalia hayo. Je, wala delivery kwa yale ambayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Niwapongeze ile taasisi, nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini namwahidi Mheshimiwa Rais kama chama chake, Chama cha Mapinduzi, kitaendelea kumsaidia, kitaendelea kumsimamia na kumsemea kwa wale tutakaowaona hawendi vizuri na spidi ya Mheshimiwa Rais. Na hili ndani ya CCM sio la kwanza.
Okay.
Nikukumbusheni nyie, makamu mwenyekiti aliyostaafu Mzee Kinana aliwahi kusema katika serikali ya Jakaya, mimi mmesahau, tukasema bwana kuna mawaziri Mizigo.
Okay. Okay.
Wanaweza kupata huduma hizi kwa ufanisi, lakini zile taasisi ambazo zinatoa huduma zinatekeleza matakwa haya kwa ufanisi.
Kwa kweli hapa tena tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ukiangalia ilani ya CCM ambayo ndio mkataba baina sisi na wananchi, yale yote Mheshimiwa Rais ambayo aliyoyasema ama aliyoyaahidi, kwa kweli tunampongeza sana Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, yametekeleza kwa 150%. Mfano, hatuzungumzi kama kutaka kumpamba tu Dr. Hussein. Mfano kwenye sekta ya elimu, na mimi siku zote huwa nasema kwamba taifa lolote lazima lijengwe na elimu iliyokuwa bora, elimu itakayofanya watoto wake waingie kwenye mfumo wa kutoa huduma kwa jamii. Tulimwambia Dr. Mwinyi atujengee madarasa 1500. Dr. Mwinyi ameshatujengea madarasa takriban 2880. Tunajenga magorofa G+3 takriban magorofa 61. Mengine yataendelea kufunguliwa kwenye sherehe za Mapinduzi. Kwa maana kwenye sekta ya elimu, kwa maana miundombinu, Dr. Mwinyi amefanikiwa sana. Lakini si miundombinu tu, kwa maana ubora wa elimu yenyewe imepanda. Viwango vya ufaulu vimepanda. Wakati Dr. Mwinyi anaingia ilikuwa kidato cha 4 ufaulu ulikuwa kama 57%. Sasa hivi uko takriban 87%. Ukiangalia kidato cha 6 tulikuwa kama tuko 90% na nukta kidogo, sasa hivi tuko 99.9%. Kwa maana hiyo hata elimu za amali tunasema, lakini bahati nzuri kesho kutwa tunakwenda tumezindua mtaala mpya sasa. Mtaala mpya ambalo lile ambalo tunataka kulizungumza ama kama chama tulikuwa tunalizungumza kila siku. Kwa maana hiyo tunataka mtoto akimaliza skuli ya sekondari, akitoka sekondari basi ana ujuzi wa kufanya shughuli fulani. Kwa maana hiyo maana yake ni nini? Tutakuwa na mtaala ule wa kawaida kusomesha, lakini tutakuwa ndani ya mtoto anapata elimu kwa muda wa miaka hii 8 7, akitoka anatoka na ujuzi sekondari. Maana yake ni nini? Yule kijana anakwenda kuingia kwenye ushindani wa soko la ajira. Kwa maana nimpongeze sana Dr. Mwinyi kwa kujenga skuli za ufundi ama skuli za elimu ya amali katika kila wilaya. Kwa maana kwenye sekta ya elimu tumepiga hatua vizuri sana na imekaa vizuri. Lakini si kwenye elimu tu, njoo kwenye sekta ya miundombinu. Miundombinu iko mingi. Lakini ukiangalia sekta ya barabara, ilani ilimwambia Dr. Mwinyi ajenge kilomita kama 900 kama na kama na 60 na kitu hivi. Tayari Dr. Mwinyi ameshajenga kilomita takriban 800 na kwa kipindi kifupi. Mtandao mzima anasema wa barabara hapa kote ni una kilomita kama 1300 kama na 40 na kitu. Dr. Mwinyi peke yake amejenga kilomita hizo. Huna pahala utakapokwenda huwezi kukuta miradi ya kimaendeleo inajengwa. Na ndo nchi ukitaka upate maendeleo lazima uimarishe miundombinu. Ukiimarisha miundombinu, ukiimarisha afya za watu wako wakiwa na afya bora, ukiimarisha vijana wako wakiwa na elimu bora, hapo utaenda kupiga hatua ya maendeleo kwa haraka. Na ndio maana hata kwenye sekta ya afya sasa hivi alhamdulillah, sekta ya afya tumejenga hospitali mazuri. Wakati sisi tunafanya mapinduzi hapo tulikuwa hatuna hospitali hizo.
Tulikuwa na hospitali za Magaghani tu zile ambazo zilitaifishwa Afrika, walikuwa wanahangaika, lakini leo tuna hospitali kila wilaya ya kisasa, lakini huduma zimeimarika zote. Umeona matibabu yote, ile dialysis ya kusafisha figo zinapatikana, vipimo vyote vinapatikana, MRI, X-ray, CT scan. Kwa maana hiyo kwa kweli Dr. Mwinyi tumpongeze, hakuimarisha pia kaimarisha tunasema upatikanaji wa vifaa tiba, kwa maana dawa na vifaa vingine. Kwa kweli tunampongeza sana Dr. Mwinyi. Yale malengo ya serikali ya awamu ya 8 yametimiwa kwa 100% na haya ndiyo sasa yanatupa sisi kama Chama cha Mapinduzi kutoka mbele kifua mbele, na ndio maana namwambia Mheshimiwa Rais asiwe na wasiwasi. Wazanzibari na Watanzania wamemuelewa.
Ndio.
Ikifika Oktoba wanaenda kumpa kura nyingi, na hii nasema mapema kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Mwinyi, tuna hakika CCM tutashinda zaidi ya 85%. Hii ni uhakika kabisa, hatupigi ramli. Muhimu tu wana CCM tuhimizane, siku ikifika tukapige kura na tukajiandikishe kwa wale ambao hawajajiandikisha. Kazi anayofanya Dr. Mwinyi inaonekana. Dr. Mwinyi anajipigia kampeni mwenyewe. Siku zote huwa anasema hapa, Dr. Mwinyi anajipigia kampeni mwenyewe. Na kimoja Dr. Mwinyi anachojipigia kampeni ni kile anachoahidi, anatekeleza na anakitimiza kwa kiwango kikubwa kwa Wazanzibari.
Hayo ni miongoni mwa mafanikio ambayo ama vile vipaumbele ambavyo vinatekelezwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia uongozi wake huu ambao bila shaka kila mmoja ameweza kushuhudia binafsi yake katika macho yake na moyo wake kile ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais kwa mustakabali wa wananchi wa Zanzibar. Lakini pia tukiondoka hapo kidogo, tukigusia eneo jingine ambalo hapa hapo ndani ya chama, tunajua mwakani tunaingia katika ule uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi mkuu kama ulivyosema hapo katika maelezo yako, asilimia takriban 99 pointi zake hizo, basi Chama cha Mapinduzi kinajihakikishia kwamba kinakwenda kushinda.
Ndio.
Nataka kujua mikakati hivi sasa, licha ya kwamba mmejiandaa vizuri, na nataka kujua mikakati zaidi ambayo imepanga Chama cha Mapinduzi hususan hapa Zanzibar kuhakikisha sasa tukielekea kwenye ule uchaguzi, mna mipango gani hasa ya kwenda kuongeza idadi zaidi ya wanachama ili nafasi hii iendelee kushikiliwa na Chama cha Mapinduzi?
Kwanza mikakati yetu sasa hivi kwamba kuhakikisha ya kwamba daftari la kuja kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa pili 2025, ambao tunasema daftari la mwisho la uandikishaji. Ili uwe mpiga kura lazima uwe umetimiza sifa na vigezo ambavyo vimewekwa na Tume ya Uchaguzi. Moja ya kigezo uwe umejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Kazi ambayo sasa hivi Chama cha Mapinduzi tumejielekeza kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na kuhamasisha vijana wa Kizanzibari, vijana wa CCM wanakwenda kujiandikisha kwenye daftari ili ikifika Oktoba ikaichague Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo hapa mtaona mimi mwenyewe jana nilikuwa studio na wasanii tukiandaa nyimbo maalum, mtakuja kuisikia ya kuhamasisha uandikishaji. Mtaniona napiga kora pale, napiga vitu sio mwelezi chorus, napiga maneno.
Piga verse, verse, verse. Na verse.
Kwa maana hiyo tunajua kwamba vijana wote wameelimika. Huwezi kumkuta kijana asione athari aliyofanya Dr. Mwinyi kwenye elimu yao, kwenye afya yao, kwenye mambo yao. Ndio maana tukasema kwamba kazi kubwa sasa hivi na kama yenye dhamana idara yangu ya kuhamasisha watu wakajitokeze, sisi tumejipanga vizuri. Tutatembea kila pahala, tutamfikia kila mwananchi wa kila eneo, tutafika kila pahala kuhakikisha vijana wanaelimika, wananchi wanaelimika, wanakwenda kujiandikisha na wanakwenda kuichagua CCM. Hatuna mashaka kwa kazi nzuri, na ndio maana nikasema Muhsin kwamba ya kusema tunayo, si ya kusema na ya kuonesha wananchi tunayo. Kwa maana kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Mwinyi, kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia, hatuna sababu, na ndio maana tumekuja na slogan tumeichukua kwa wananchi. Sisi kwa viongozi wetu hawa hatuna mbadala. Mbadala ni kwenda kuwamiminia kura, na niwaombe tu wananchi wawe watulivu, wafuate taratibu. Hawa jamaa wanaweza taka kuja kufanya fujo fujo, lakini wenye dhamana ya kutuliza fujo wapo. Sisi tuhakikishe, na nitoe wito kwamba kila mwana CCM ambaye anamjua kijana hajaenda kujiandikisha wake, amuhimize akajiandikishe.
Na kila mwana CCM wakati ukifika tutasema wakaenda kupiga kura, lazima tuhakikishe kila mwana CCM akapiga kura kwanza. Na niliwahi kusema hapa, Mungu atujalie tuende salama. Maana hili jambo haliwezi kuepukika.
Kabisa.
Hata kama tutakuwa na msiba. Zanzibar sasa hivi kazi alotufanyia Dr. Mwinyi wa miundombinu, hakuna shamba iliyokuwa mbali, barabara kila pahala. Basi tutaenda kuzika saa 10 baada ya kumaliza kupiga kura. Tutafanya maziko, lakini saa 10 tutaenda kuzika. Kwa maana hiyo niwaambie vijana na wananchi wa Zanzibar wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari ili wakafanye maamuzi ya heshima kwa ajili ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa na nzuri alotufanyia Wazanzibar.
Haya, dakika ni ya 43 msikilizaji, toka kutimu kwa majira ya saa 2 kamili za asubuhi. Tuko live kupitia Bahari TV Online, lakini pia tuko live kupitia CCM Zanzibar, na moja kwa moja tuko naye katibu wa kamati maalum ya NEC itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamisi Mbeto. Tunazungumza naye hapa mambo mbalimbali kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Juzi tumekuona Comrade umeshiriki kongamano ambalo limeandaliwa na chama cha ACT Wazalendo. Tunataka kujua lengo la kongamano lile.
Kwanza lile kongamano tulialikwa kama chama. Bahati nzuri nilikuwa niko mimi kwa niaba kama watendaji wa chama, tulikuwa na Mheshimiwa Mohamed Abudu Mohamed, mjumbe wa kamati kuu, na tulikuwa na makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania Sombe, Sofia Sombe, Rehema Sombe nadhani Shafahamu.
Nimeona. Rehema
Tulikuwa pale, walitualika, na lile lilikuwa ni tuseme mkutano wa 4 wa taasisi ya Seif Sharif Hamad. Na bahati nzuri pale kulikuwa kuna mada ya demokrasia, kulikuwa na mada ya uchumi soko holela au uchumi wa soko huria, pamoja na swala la ajira kwa vijana. Bahati nzuri kikubwa ambacho sisi tulichokuwa na kuwakumbusha, na bahati nzuri walichangamka sana kutuona, hususan kumuona mwenezi.
Walifurahi bila shaka.
Walifurahi sana, na kwa kweli vijana wale wamenielewa siku ile, maana wanatukana tukana sana kwenye mitandao. Na kikubwa tuliwaambia kwamba tunataka demokrasia. Demokrasia ni harama, demokrasia ni mchakato. Nikawapa mfano wa Marekani wale tangu mwaka 1776 walipopata uhuru wao, mwaka 1777 waliunda katiba yao ya mwanzo pale Philadelphia. Katiba ile iliwazuia Waafrika wenye asili ya Black America kushiriki kwenye mchakato yote ya kura. Sasa kama taifa lile lenye demokrasia pana, lakini kila siku tulipokwenda Waafrika wale Marekani wakaanza kuja kupiga kura wakati wa John Kennedy. Sawa, tukapa mfano wa Ulaya. Lakini kuna nchi mpaka leo, nchi za Arabuni, mwanamke haruhusiwi kupiga kura, haruhusiwi hata kuendesha gari. Leo demokrasia iliyotamalaki hapa Zanzibar na Tanzania, tuna uhuru of speech, tunawalaumu viongozi, tunawatukana mtu akamatwe. Lakini nikawakumbusha la kwamba haya mnayoyadai ikiwemo swala la kura mapema, nikawaambia kosa la viongozi wa vyama vya siasa kuwachukulia wananchi kama watu wa kuburuza. Manake ni nini? Niliwaambia sheria ile ilitungwa, sheria namba 4 ya mwaka 2018. Wakati inapitishwa, mnakumbuka nyinyi ACT ambacho ndio chama cha upinzani, na sisi sehemu tunakiri Zanzibar hata tukafikia kwenye kuunda mpaka serikali ya umoja ya kitaifa, tunajua kama wanaungwa mkono na Wazanzibari. Na ndio maana nikatoa mfano tangu tuanze uchaguzi wa 95 hatuja, ukiacha huu wa Dr. Mwinyi, kwamba hatujawahi mgombea wa CCM kushinda nafasi ya urais ikapita zaidi ya asilimia 52, 53. Kwa maana tuna ushindani mkubwa. Sasa kama una hali hiyo, manake ni nini? Manake inakupa picha hata uwakilishi kwenye vyombo vya kutunga sheria kutakuwa na uwiano. Manake ni nini? Ukiwa na uwiano, kama kuna sheria tunahisi hii haiko vizuri, haitopita. Sasa wao walisusia uchaguzi wa marejeo kama mtakumbuka.
Ndio.
Baraza la Wawakilishi likapitisha sheria, tumlaumu nani? Na ndio maana wananchi nikawaambia na wafuasi wa ACT na wamenielewa, walishangilia, na wengine walinifuata private wakatuambia, mwenezi kweli wewe shujaa. Umoja kuambia kuchukua maamuzi ya viongozi bila kuwashirikisha wananchi ndo athari yake.
Wao walikaa viongozi wakakutana kamati kuu yao wakasema sisi tunasusia twende. Wananchi wanataka kuwakilishwa, wananchi wanataka kupelekewa maoni yao, shida zao. Ndio maana ukakuta kuna matatizo mengi kwenye yale majimbo ambayo wawakilishi wao walikuwa upinzani, hakuna watu wakaosemea. Sasa kama sheria angelikuwepo, ndio maana nikasema hili wajilaumu wenyewe. Tuanze upya sasa, tuache na siasa hizi za kususia susia. Bahati nzuri wameahidi hawatususia kitu. Tuache kususia susia. Na nikasema askari mzuri anayekufa ndani kwenye vita. Askari mzuri huwezi kudai haki nje ya mfumo, lazima uko kwa mfumo uchagize. Na nikatoa mifano mingi. Kulikuwa na bunge lile kipindi kile kina Zitto Kabwe wa bunge, kina Tundu Lissu na wengine. Ulikuja miswada mbalimbali wa Buzigo, ukuja mswada wa Richmond, sio Esco, ukaona wale kina Kafulila kipindi kile pamoja na uchache wao, lakini walijenga hoja mpaka serikali ikasikia. Serikali ukijenga hoja inasikia, hata kama uko mchache kwenye vyombo vya kutunga sheria, kwa sababu naamini unachosema kina faida kwa taifa, litasikilizwa. Kwa maneno niliwapa somo kwamba mpiganaji mzuri hasusii mechi, hasusii vita. Pigana mule, serikali itasikia, wananchi watasikia, watakuungeni mkono. Kosa hili waliliona, na bahati nzuri aliyekuwa kiongozi wa mkuu wa chama Zitto kaka kanambia, kaka, hili tumeliona. Akaomba sasa Zitto, kama mlimsikia pale, sawa, kama watu huko walisusa, manake ni nini? Alijua kama lile walilofanya ni kosa. Basi CCM tuweke mambo sawa sasa hivi tuende.
Yeah, tulimsikia.
Mlimsikia nadhani.
Yeah.
Kwa sababu hoja ilikuwa ya msingi. Sasa kama kuna mtu ana akili atajua hana akili. Na ndio maana tukasema basi kama ni hivyo, utaratibu na mwenendo wa system ni kuzungumza. Hata serikali ya umoja wa kitaifa ili kuja baada ya kuzungumza. System tulikutana mkoa wa Mara Butiama, tukazungumza, tukakubali Zanzibar tuje na serikali ya umoja wa kitaifa. Kuna kubwa zaidi ya hilo?
Hakuna.
Kuna kubwa zaidi ya hilo? Kama hili tuliliweza tukalifanya, hili dogo waje wakae na serikali wazungumze, wakae na CCM, jamani, kwa maslahi ya nchi yetu tunde hii sheria tunaiona ina mapungufu, basi zifuate taratibu. Lakini sio wewe unatoka unaenda kwenye vijiwe huko unazunguka unadanganya vijana. Hii sheria haiwezi kuondoka kwa mitaani, ifuate utaratibu. Aidha serikali ipeleke mswada marekebisho, ama mwakilishi apeleke hoja binafsi, tuzungumze. Na naamini viongozi wetu wakuu waelewa na wazalendo wakubwa wakikaa vizuri tutafahamiana. Na mimi nikasema CCM kwa kazi nzuri iliyofanywa, sisi hatuogopi uchaguzi, hatujawahi kuogopa uchaguzi. Hata tukisema tupige uchaguzi wa mapema sote, maana hakuna kura siku mbili. Wao wanadanganya. Sheria inasema kutakuwa na kura ya mapema. Kwa maana hiyo sisi kama CCM tuko willing kuzungumza na wenzetu kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya nchi yetu. Wafate utaratibu, waache kuwadanganya watu, na wao wasome. Miaka yote wanagomea gomea, wamepata faida gani baada ya hasara? Waingereza wana msemo, wanasema past is dead. Kitendo kilichopita kimekufa. Laiti wangelikuwemo 2018 yasingekuja haya leo, tungekuwa tunazungumza mengine. Walisusia kiuzembe tu, na walikuwa na nafasi kubwa ya wawakilishi. Kwa maana wangelishiriki, hata hiyo serikali yenyewe ingekuja kama ile ya 2010 tulikuwa na mawaziri nusu kwa nusu, kama nakumbuka je.
Ndio.
Waliwanyima wananchi na wanachama wao kuwakilishwa vizuri kwenye vyombo vya kutunga sheria. Hili walilitaka wao kwa ubinafsi wao wa kujiweka wao mbele kuliko wananchi na wanachama wao.
Haya, wakati tunaelekea ukingoni, Comrade, kasoro dakika kadhaa hapa zimesalia kutimu kwa saa 3 kamili, muda taarifa ya habari. Unalizungumziaje hili tamasha la Vumba Festival ambalo linatarajiwa kufanyika Disemba 31 mwaka huu, mgeni rasmi akiwa ni Rais Mwinyi?
Mimi nadhani ni tamasha zuri kwa sababu wanasema njoo tule jodari.
Ndio.
Na ndo haya ambayo sisi tunataka hata kwenye ile kongamano.
Ndio.
Inawezekana kuna watu wengine wameelewa vibaya.
Okay.
Nilipokuwa natoa mchango wangu kuhusu kuwa empower vijana mfano, tukasema sisi tuna eneo dogo la ardhi kwa maana ya uzalishaji Kuajiri watu, lakini tuna bahari kubwa. Tulianza na utaratibu wa kutoa boti zile ndogo ndogo. Boti hizi zilikuwa zilenge kwenye wakulima wa mwani, lakini kwa kutaka kwenda kuvua lazima, kutokana na ripoti za, nilitoa ripoti ya shirika la utafiti la uvuvi la Norway, na nikatoa ripoti ya IMO, International Maritime Organization. Ni nini? Dunia sasa hivi ama bahari imeongezeka joto kubwa sana. Kwa maana yake samaki wamekimbia kwenye maji madogo. Maana yake ni nini? Maji madogo jua linapiga sana, maji yanakuwa ya moto. Wamekimbilia deep sea. Sasa ni vyema kwa sasa serikali tuje na sera hii ya kuwezesha wananchi kwenda kwenye deep sea, ili sasa tuwe na vyombo na si boti kubwa sana. Tunaziona zile wenzetu wa Korea wanaovua, tunaziona Japan, tunaona Australia na nchi nyingine. Sasa tuwekeze zaidi kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu kutengeneza boti zitakazoweza tukafike wapi? Deep sea, ili sasa tukavue au jodari. Na ndio maana ukiangalia hata wale wavua jodari tunakwenda kula kesho kutwa, ni boti zenye uwezo kama zile za KMKM ama zile Sehewa 1 na 2 ambazo walinunua shirika la uvuvi. Sasa tukipata kwa vikundi vyetu, vijana wetu tukaorganize wakaweza kufika deep sea, na nikwambieni duniani hakuna biashara ama chakula kinacholiwa kama ni samaki, aina zote za samaki. Mara chache kumfikia mtu anamdhuru samaki, labda wengine watakuwa wapweza allergy, lakini samaki ndo kitoweo bora chenye protini kuliko chochote. Kwa maana hiyo mimi nilipongeza kwenye tamasha hilo, tutakwenda kula jodari, lakini niwaombe, kazi ya CCM ndio hiyo, niwaombe Wizara ya Uchumi wa Buluu, tusende kula jodari kazi mamoto.
Kabisa.
Tunahitaji sustainable. Tunahitaji nini? Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusema kwa sababu ni serikali zake, hatutaki tumpeleke rais pale tukaenda siku hiyo tu baadaye kazi moto hakuna.
Hamna tena.
Sawa, kuna watu hapa walikuja mwanzo tukawa tunauza masamaki maana nini, baadaye kakata. Tujiwekeze na tuwekeze, tuwe sustainable, tuhakikishe tunavua na tuna export biashara ya samaki, na soko liko kubwa, na tuivutie watu kuja kuwekeza viwanda vikubwa vya samaki. Tukiweza kucreate hivyo vitu, kwa kweli big up. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi kuhakikisha tunafikia kwenye malengo hayo, tukuitumia bahari yetu na kuweza kufika deep sea na kuvua samaki. Wanakufa tu huko, wengine wanaibiwa tu. Sasa tuandalie mipango sasa ya kuelekea huko.